Sema tena amen.
Amen.
Kilichonisimamisha usiku leo hapa,
What brought me this night?
Mungu anataka nizungumze kwa habari ya shukrani.
God wants me to talk about thanksgiving.
Kuna vitu Mungu atatufundisha,
There are things God is going to teach us,
lakini pia tutaenda kuomba.
but also we shall have time to pray.
Ni wazi kabisa kama sio issue ya Mungu kunilazimisha kuja kuzungumza kuhusu shukrani, singesimama hapa.
Openly, if God did not bring me to talk about this, I would not have come here.
Kwa hiyo naomba unisikilize.
So please listen.
Wangapi wana watu wanaowapenda?
How many people have people who they love?
Unawapenda toka moyoni.
You love them from the bottom of your heart,
Na wako hai wangapi?
and they are still living. Amen.
Ngoja kwanza. Wangapi?
Wait, I want to see your hands.
Hebu wajitoe mwanga watano hapa.
5 people come to the front
Waniambie watu wanaowapenda, alafu usinitaje mimi, nataka utaje watu wa jamii yako huko.
and let them tell me the people they love. Don't mention me, tell the people of your family.
Nampenda sana evangelist. No, no, no. Taja wale watu wa kwenu. Mwingine bado mwingine.
Another person who want to
Sasa mlinyoosha wengi, mbona hamtoki tena?
verses.
Asante sana, Mungu akubariki.
Thank you, God bless you.
Njoo, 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 njoo.
Another one.
Unajua shule nzuri,
You know, learning is good.
shule nzuri lazima ifundishwe kwa mifano.
The good school, it has to be taught with examples.
Wow, wamefika watano.
Are there 5?
Wow. Oh, mimi nampenda Yesu, je wewe? Hivi bado mpo au mnazubaa?
Are you still there or you are?
Kama uko na mimi unaelewa somo linapoelekea, nyosha mkono. Okay. Tutawasikiliza wa ndugu, alafu nitakuwa na swali moja la muhimu sana.
So we shall hear from these people.
Unampenda nani sana sana?
Nampenda Mungu wangu aliyeniumba.
Mwingine, okay. Kila mtu anampenda Mungu. Hivi unafikiri kuna mtu akiulizwa anampenda shetani atajitokeza hata mmoja? Hata waganga wanaoanga wenyewe hawawezi kusema wanampenda shetani. Sema amen. Haya, Mungu namba moja. Haya, twende wanadamu.
Nawapenda watoto wangu.
Specifically taja jina.
Sofia, nampenda sana.
Unampenda eh? Asante sana.
Nampenda kijana wangu anaitwa Ota kabisa baba.
Moyoni. Thank you so much.
Amina baba.
Okay,
Nampenda mume wangu anaitwa Jafet.
Safi sana.
Nawapenda watoto wangu, mpenda Esperansia na Queen na Esther.
Leo nataka niwafundishe kwa njia ngumu.
Today I want to teach you through hard way.
Ngumu sana.
Very hard.
Alafu nikimaliza hapo
After I finish there,
tutamshukuru Mungu.
we shall thank
Mama Sofia, Mama Sofia.
Mama Sophie.
Hebu sogea mbele.
Come forward.
Kwa mfano ghafla sasa hivi ukaambiwa Sofia amekufa.
For instance, suddenly now, you are told that Sophie is no more.
Tamshukuru Mungu.
Unamuunga mkono?
Hapana.
Unamuunga mkono?
Hapana.
Utamuunga mkono?
Hapana.
Oho, mpaka hapo kumbe wameshanielewa ninapoelekea. Kwa hiyo niachane nao ya maswali mengine hawatanijibu, si ndio eh? Watanijibu kisaikolojia. Si ndio eh? Kwa sababu wameshaelewa saikolojia yangu nataka nini. Asanteni sana. Asanteni sana. Yes, kwenda. Nataka kila mmoja hapo ulipokaa fikiria mtu unayempenda sana alafu kaambiwa amekufa sasa hivi. Cha kwanza utafanya nini?
I want everyone.
Are you genuine? Wewe ungefanyeje mwinjilisti?
Nitalia.
Okay. Huku unajiuliza imekueje? Kwa nini? Sasa watu wengi tumekuwa na dhambi ya namna hiyo kwa muda mrefu.
So many people will have such kind of sin for a long time.
Ya. Tumekuwa na dhambi ya namna hiyo kwa muda mrefu.
Many people have committed such a thing for a long time.
Jesus. Hebu weka microphone vizuri. Ongeza vizuri hii microphone ikae vizuri. Hallelujah.
Hallelujah.
Huu mfano unaweza ukawa sio mzuri kanisani, lakini ni muhimu kama kanisa watu wajifunze.
This example might not good in the church, but good for learning.
Wangapi wametoka kwenye imani ya Kiislamu hapa?
How many people have come from the faith of the Muslims here?
Mnaijua dini?
You know religion.
Mnaijua dini hiyo ilivyo?
Do you know that religion?
Okay. Kwa wasiojua ni hivi.
For those who don't know, it's like this.
Wenzetu wale wanaamini ya kwamba
Those people believe that
ukiletewa tafsiri ya mtu wako unayempenda amekufa,
when you are told or you are given the meaning of a man close to you is dead,
malaika anakuwa karibu na wewe kwanza kuchukua taarifa ya utakachosema cha kwanza.
and the angel gets close to you to hear what you say first.
Wangapi wamesikia hicho kitu? Okay. So wanakipeleka jinsi yani hali ya mpokeo wa taarifa yako.
So that the way you receive that information about the death, they take it.
Sasa tukumbuke tu kwamba mimi nilipokuwa nawasimamisha hao watu hapa sikuwa natabiri kwamba watoto watakufa ama hao waume zao, but kuna kitu nataka tujifunze hapa.
Remember when I just wanted us to learn something when I brought these people to the front.
Wakristo wengi kwenye shule inayoitwa shule ya shukrani tumefeli,
Many Christians in the school of thanksgiving, we have failed,
hasa kwa upande wa Mungu.
especially on the side of God.
Na wengi wetu tunataka chochote Mungu anachokifanya lazima atueleze,
And most of us want whatever God does to tell us.
na asipotupa maelezo ya alichokifanya tutaendelea kumuuliza maswali.
And if God will not ask explanation of what has done, we'll continue asking him questions.
Kwa nini Mungu umeruhusu ni oh, okay.
Why God?
Unaonaje hiyo kazi ambayo Mungu amekupa ukafukuzwa kesho? Cha kwanza utatoa ushuhuda gani?
What if the job you are given by God and then you are fired?
Nadhani nifundishe kwa habari ya kushukuru.
What will be your testimony? I want to teach about thanksgiving.
Yes. Kazi umefunga ukaomba,
You prayed and fasted for job.
umetafuta uso wa Mungu juu ya vitu fulani na vimekuja kwenye maisha yako,
You sought the face of God for certain things and they came to your life.
lakini ghafla unafukuzwa ile kazi, utasema nini?
But suddenly, you are fired from the office. What will you say?
Wengi wetu swali la kwanza,
To most of us, the question will be, why this has happened?
kwa nini hichi kimetokea? Kwani Mungu yuko wapi?
Where is God?
Kwa nini ameruhusu hivi vitu vitokee?
Why has God allowed this to happen to me?
Kwa nini ameruhusu hizi hali nikutane nazo?
Why God has allowed these situations?
Sasa yaweza kawa ni kwa sababu ya ubinadamu wako na maumivu ulionayo moyoni.
Perhaps because of humanity and the pains you have in your heart.
Lakini nataka nikwambie neno moja.
But I won't tell you one word.
Siku ya leo Mungu anataka nikufundishe shukrani kwa namna ngumu.
Today, God wants me to teach you about thanksgiving in a difficult way.
Ukiona mtu ambaye aliomba akafunga akapata kazi,
When you see a person who prayed and fasted to get a job,
na alipopata kazi, alipopandishwa cheo akafukuzwa hiyo kazi,
and when they were promoted in the office, they got fired.
alafu ukamuona anakuja na sadaka ya shukrani kwa kufukuzwa kazi,
And when you see that person coming with thanksgiving offering because of that,
hiyo ni alama ya mtu aliyekuwa.
that is a sign of a person who is matured.
Wengi huwa tunamshukuru Mungu kwa mambo mazuri aliyotufanyia,
Most of us thank God for good things he's done to us.
na tunamuona Mungu ni mzuri sana kwa yale mambo mazuri anayotupa,
And we find God is good for good things he gives to us.
amani aliyoiachia, baraka alizoziachia.
Peace he has released. Blessings he has released.
Mwanangu, unakuja unacheza huku unasema ni Bwana huyu, hey, ni Bwana mzima mzima.
You come dancing. You come dancing, saying this is God. This is God.
Oh my God. Acha sasa achie magumu ya kukute.
Let God release hard things for your life.
Si wote huwa wanajua ya kwamba wanapaswa kumshukuru Mungu hata katika hayo magumu wanayopitia.
Not many people know that they have to thank God even in difficulties.
Na kwa sababu hiyo wamejikuta wanadumu kwenye mateso yasiyotaka kuwaachia.
Because of that, they have continued to remain in problems which do not get out of their lives.
Taarifa ya msiba inakujia
The information someone is dead is brought to you.
kabla ya kupiga ukunga.
Before you scream,
Si kila mtu anakumbuka kumshukuru Mungu
not everyone remembers to thank God.
kwamba hata na hayo ni mapenzi ya Mungu. Haijalishi ni mapema, haijalishi imechelewa, lakini ni mapenzi ya Mungu.
Regardless it's late or early, that is the will of God.
Taarifa ya kufukuzwa kazi umeipokea.
The information that you are fired, you have received it.
Sijui kama unaweza kumshukuru Mungu.
I don't know if you can thank God.
sababu nayo ni mapenzi ya Mungu.
Because even that is the will of God.
Na nataka nizungumze kwa habari ya nguvu ya shukrani.
I want to talk about the power of thanksgiving.
Nataka nizungumze kwa habari ya nguvu ya shukrani.
I want to talk about the power of thanksgiving.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nasema hallelujah.
I say hallelujah.
Maandiko yanasema mshukuruni Bwana kwa kila jambo.
The Bible says, thanks God for everything.
Ni kweli mambo mazuri Mungu ameyafanya, shukuru.
Truly, God has done good things in your life. Give God thanks.
Acha nisome hii Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18. Alafu tutaenda kwenye andiko jingine.
Thessalonians. Let me read this.
Shukuruni kwa kila jambo,
Give God thanks for everything,
maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu
because that is the will of God to you in Christ Jesus.
katika Kristo Yesu. Sasa unisikilize, nitazame usoni.
Now listen.
Kuna mambo kwenye imani fanya ufanye kuyabadilisha.
There are things in faith. Do what you can do, you cannot change them.
Funga namna hii kama unanielewa.
Wave like this.
Funga hata siku 7 kavu.
Even fast 7 days dry.
You cannot change it.
Huwezi kubadilisha.
Unanisikia ninachosema?
Do you hear what I'm saying?
Mojawapo ni kitu kinachoitwa mapenzi ya Mungu.
One of them is called the will of God.
Do whatsoever you can do,
Fanya vyovyote vile, lakini huwezi kubadilisha mapenzi ya Mungu.
but you cannot change the willing of God. Jesus tried 3 times.
Yesu alijaribu mara tatu, akaomba.
He prayed. The prayer was stopped.
Ile maombi ikasimamishwa.
He prayed.
Akaomba tena, akaomba tena, akaomba nje ya mapenzi ya Mungu.
He prayed out of the willing of God. And nothing happened.
Hakuna jambo lilitokea.
Sikiliza.
Listen.
Hapa anasema mnachotakiwa kushukuru ni kwa sababu hicho mnachoshukuru yote unayoyaona unakutana nayo, it's the willing of God.
Here it says what you're supposed to give thanks for, because all the things you are passing through ni mapenzi ya Mungu.
Na Biblia inasema, my God, my God, my God, my God.
And the Bible says,
Sijui kama watu wako tayari kunisikiliza.
I don't know if you are ready to listen to me.
Siwasikii. Mpo tayari kunisikiliza kweli watoto wa Mungu? Can I hear you? Mpo tayari kunisikiliza? Nimekuwa nasema hapa kila wakati.
I've been saying here always,
Haijalishi shetani ametumika kiasi gani,
regardless how Satan is used,
lakini Mungu anahusika katika kila jambo.
but God is involved in everything.
No matter how devil is involved, God is always concerned.
Haijalishi shetani ametumika vipi, lakini Mungu
No matter how devil is involved,
haijalishi shetani amehusika namna gani.
remember God is always concerned over every situation.
Kumbuka, Mungu anahusika na kila hali ya maisha yako.
Iwe nzuri, iwe mbaya.
Be it good, be it bad.
Leo nataka tumshukuru Mungu, kuna mambo mazuri tumeyaona.
We want to thank God, we have seen good things.
Lakini nikikufundisha kwa uzuri peke yake utakuwa unajua kumshukuru Mungu kwenye uzuri peke yake.
But if I teach you on goodness alone, you'll know how to thank God when things are good.
Lazima nikufundishe pande zote mbili za umuhimu wa kumshukuru Mungu katika mambo yote.
I have to teach you both sides, the importance of thanking God in every situation.
Sema amina kama unanielewa kitu nasema.
Say amen.
Sikusikii, sema amina.
Amen.
Watanzania mnanisikia kitu nasema?
Amen.
Mpo tayari kusikiliza ninachosema? Si kila mtu anajua ni muhimu sana kumshukuru Mungu
Not everyone knows it's very important to thank God
katika yote.
in everything.
Tuwe pesi kumshukuru Mungu kwa yale mambo anayokutendea. We dada nisikilize.
You cannot only thank God for all the things he does to you.
Akikupa kazi una dance unacheza.
If he gives you good job, you dance, double up.
Hiyo kazi ikiharibika unaanza kununa.
When you are fired, you start to frown.
Kama alivyokuwa anafanya Yona.
Just as Jonah did.
Yona ametumwa akaiambia Sodoma inaangamia.
Jonah is taken to Nineveh to tell the Nineveh.
Ninawi. Nenda katangaze, akaenda akatangaza.
So God to announce.
Mungu akaliongeza jua, akaenda akajificha mahali kwenye kamti kameota.
God put More sun, and then he hid himself under a tree.
Akakaa kwenye kale kamti.
He was under a tree.
Wakati anaangalia namna hii kamti akatanisaidia.
As he was looking that the tree would help him,
Maandiko anasema Bwana akaukausha ule mti.
the Bible said God dried that tree.
Yona akaanza kulaumu.
Jonah started to complain.
We Mungu, Mungu gani?
You, what kind of God are you?
Yaani mti nimeuona unanipa kivuli hapo unaukausha haraka haraka.
This tree gave me a shade, now you dry it.
Akamwambia Yona, kama wewe umeuonea huruma mti ambao haujaunyeshea,
God said, Jonah, if you are sorry for the tree that you have not watered,
umeuonea huruma mti ambao haujaufanyia chochote, ukauonea huruma, unauona ni wa thamani kwako.
you are sorry for a tree you have done nothing about it, you find it very important.
Sembuse Ninawi ambayo ni mali yangu,
Is it not so about Nineveh, my own?
Ninawi ambaye ni watu ninaowapenda mimi,
Nineveh are people that I love.
Ninawi ambao ni watu ninawaheshimu, wana moyo wa kutengeneza.
Nineveh, where there are people who I respect and honor them.
Yona akajifunza kwa mawazo yake.
Jonah learned about his own thoughts.
Jifunze kumshukuru Mungu
Learn to give God thanks in every situation.
kwenye hali zote. Don't be a selfish person.
Usiwe mtu mchoyo, mbinafsi.
Mbinafsi. Hiki alikishinda Ayubu.
This is what Job overcame.
Katikati ya furaha alishukuru,
Amidst joy, he thanked God.
na katikati ya magumu alishukuru.
Amidst hardship, he thanks God.
Laiti ungejua ninachotaka kukufanya usingekuwa unalala hapa nilipo. Ungejua. Mshukuru Mungu kwa kila hali.
Thank God for every situation.
Ngoja nitakuonyesha kitu cha muhimu sana.
I'm going to show you something very important.
Naona wengi wao hawako tayari. Pastor, it's better for me to teach simply and let them go. They are not ready.
It seems some of you are not prepared for me to teach this.
Listen. Watu wanapaswa kufundishwa kumshukuru Mungu
People are supposed to be taught to thank God in every situation.
katika kila hali. Tena zile ambazo ukifikiria kwa wakati huo huwezi kuzibadilisha.
Even in the situations when you think you cannot change them.
Kuna hali ukutana nayo ghafla ukajua hii imefikia ukomo wake kwanza.
There are situations when you look at it and say, now they've come to the limit.
That's the time, kneel down and raise up your hands, say thank you Jesus.
Hapo piga magoti, mwambie Yesu asante sana.
Thank you for your mercy.
Asante kwa rehema zako.
Thank you for your love.
Asante kwa upendo wako.
Thank you for what you do.
Asante kwa hiki unachokifanya.
Asante.
Thank you.
Asante.
Thank you.
Asante.
Thank you.
Ina mambo mengi ya kuambia hawa watu.
I have a lot of things to tell you.
Leo tunamshukuru Mungu kwa mazuri aliyofanya.
Today we thank God for the good things He has done to us.
Lakini lazima ujue shule ya kushukuru kwa mazuri
But also you must know the school of only thanking God for good
sio silabasi yote. Kuna sehemu ya pili ya silabasi A na B.
is not all about it. There is a second part of it. There is A and part B.
Natumia wakati huu ambao tuna furaha,
And the time when we are happy, we have seen God doing, we have seen God appearing,
tumemwona Mungu anafanya, tumemwona Mungu akitokea mzima mzima. Tuna kila sababu tunazozijua sisi za kumshukuru yeye.
we have all the reasons we know to give Him thanks.
Lakini natumia nafasi hii pia kukukumbusha,
But I'm using the same chance to remind you,
kama vile ambavyo tunaona sababu ya kumshukuru, kuna mambo mengine ambayo unaweza ukaona hauna sababu ya kumshukuru kwa sababu yanakuumiza,
as we see the reason to give thanks to God, there are other things which you may not need to thank God because they pain you,
kwa sababu hayajaenda sawasawa na ulivyotaka,
because they are not according to what you want.
lakini bado anadumu wa kuheshimiwa,
But if God remained to be honored,
bado anadumu wa kushukuriwa hata katika magumu unayopitia.
remained to be given thanks, even in your hardships.
Na ndipo utakapoona mlango wa hapo unapopita.
And that's where you see the gate of where you are passing through.
Utaona mlango ukitokea.
You see the door opening.
Mshukuruni Mungu kwa kila jambo,
Give God thanks to everything, because that
maana hayo nayo ni mapenzi ya Mungu.
are the will of God.
Many Christians are so selfish.
Wakristo wengi sana ni wabinafsi.
We see God is a good God because he blesses us.
Tunasema Mungu ni mzuri kwa sababu tu anatubariki.
He is a good God because he heals our diseases.
Ni Mungu mzuri kwa sababu anatuponya.
He is a good God because we have our promotions.
Ni Mungu mzuri kwa sababu tunapandishwa cheo kazini.
Hallelujah. Hey, this is a good God.
Huyu ni Mungu mwema.
But when that God is silenced
Lakini wakati Mungu huyu yupo kimya
and he allow you to pass in some situations,
na anaruhusu upitie mapito fulani fulani katika situation mbaya mbaya, hali mbaya unapitia, hali ambayo inakatisha tamaa,
strange situations, bad situations, discouraging situations, and you start to ask yourself, where is God?
utaanza kujiuliza maswali, Mungu yuko wapi sasa?
Where is God? Where is God? Where is God?
Mungu yuko wapi?
It's because you don't know the importance of things.
Mungu yuko wapi? Kwa sababu hujui umuhimu wa kusema shukrani.
Manda kasika ya mai. Unaweza ukajiuliza, kwa nini Mungu aliruhusu niseme hivi?
You can ask yourself, why God allowed me to say like this?
Nilikuwa naweza kuja kabisa hapa kuonyesha mambo makubwa Mungu aliyoyafanya,
I could come here and show you mighty works God has done to us, which forced me even to say thank you and to jump up and down.
ambayo yananilazimu hata na mimi kushukuru na kurukaruka. Yes.
Yes, truly they have been performed.
Na ni kweli yamefanyika. But Mungu anataka nikufundishe kwa scenario hii
But God wants to teach you in this scenario
kwamba kama ambavyo utamshukuru Mungu hapa
that as you thank God here for with tears, with thanksgiving for the mighty works he has done,
kwa machozi na shukrani kwa yale aliyoyafanya, kumbuka siku yote kukutana na jambo gumu
remember anytime you come across hardship, wherever you are,
mahali popote, kabla ya kuwaza vibaya,
before you start bad,
kabla ya kufungua uchungu na kisasi,
before you open bitterness and vengeance in your heart, piga goti, piga goti, inua mkono wako, sema asante Yesu.
kneel down, kneel down, raise up your hands and say thank you Jesus. Yes, ni ngumu lakini ukifanya namna hiyo utavuka.
It's hard, but when you do that, you cross over, you have a breakthrough.
Utavuka.
You have a breakthrough.
Utavuka.
You'll have a breakthrough.
Oh my God. Yes, have a seat. Hallelujah.
Hallelujah.
Mwambie jirani yako mshukuru Mungu kwa kila jambo.
Tell your neighbor, give thanks to God for everything.
Amesema kila jambo.
For everything.
Mshukuru yeye kwa kila jambo.
Give thanks to God for everything.
Amesema kila jambo.
He has said everything.
Si mwaminifu kwa sababu tu ametuponya
He's not faithful just because he has healed us or because he has lifted us.
au kwa sababu ametuinua. Ni mwaminifu kila saa.
God is faithful every hour.
Ni mwaminifu kwenye kila hali.
God is faithful in every situation.
Ni mwaminifu kati ya kila mazingira.
God is faithful in every circumstance.
Mimi nataka niinue watu ambao watampa shetani kichaa.
I want to raise people who will make Satan mad.
You just assume wewe unanifanyia mimi ubaya
Fikiria, you are doing bad things to me.
na unafikiri nitaingia kwenye uchungu.
You think I'll get in bitterness.
Alafu nakumbuka Mungu wangu ni mkubwa zaidi ya ulichokifanya.
I remember my God is bigger than what you have done to me.
Alafu naenda kwa Mungu wangu kumshukuru.
And then I go to my God and give him thanks.
Nikikumbuka ya kwamba hakulala wala hakusinzia mpaka unifanyie ulichonifanyia.
Remember, he did not sleep. He did not slumber until you did what you did to me.
Sema mimi nakaa unanielewa kitu nasema.
Say amen.
Kushukuru ni kiwango cha juu sana cha imani.
Giving thanks the highest level of faith.
Mungu wangu.
My God.
Pima kiwango chako cha kushukuru.
Measure your level of giving God thanks.
Kama unashukuru upande wa mazuri peke yake,
If you only give God thanks for good things, conclude that you have no faith.
hitimisha ya kwamba hauna imani. Na kama pia unashukuru kwa ulioyaona peke yake, ni tafsiri hauna imani.
And also, if you give thanks to the things you have seen, that means you lack faith.
Si wangekushushia hii nani huko?
That one.
Yani hao watu bwana. Haleluya. Mshukuru.
I give him thanks.
Shetani anaona nimekumaliza.
Satan says, I've finished him.
Shule yako imeisha.
Your school is done.
Huduma yako imeisha.
Your ministry is done.
Ndoa yako imeisha.
Your marriage is collapsing.
Halafu unanyanyuka katikati ya machozi,
And you raise among the tears.
kujificha chumbani.
You lock yourself in the room.
Unatoka kwenye vitanda vya machozi.
And you get from the bed of tears.
Moyo unauma.
Your heart is pain.
Moyo wote, watu wote wanaona umeisha.
And people think you are done.
Mwisho wako umekuja.
Your end has come.
Leo unanyanyuka huko.
You raise up.
Unaoga.
And you take bath.
Unajipaka mafuta.
You also anoint yourself.
Unaenda madhabahuni.
You go to the altar of God.
Unaambia Mungu nakushukuru.
You say, God, I thank you.
Maana ukuwa umelala, ulikuwa hujasinzia.
You could not sleep. You never slumbered.
Wewe bado uhai.
You are living God.
Mbingu ikikuangalia namna hii inasema huyu mtu nitamuinua huyu.
God says, this man, I'm going to exalt him.
Huyu mtu kuna kitu nitamfanyia.
This man, I'm going to do something for him.
Sasa wengine badala ya kushukuru,
Some of you instead of giving thanks, you start to complain.
Mungu, Mungu, Mungu. Mungu, Mungu, Mungu.
God, God, God.
Mungu, Mungu, Mungu.
God, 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 God. God, God.
Mungu. Mungu, Mungu, Mungu.
God, God, God.
Haya, kwa nini anifanyie mimi?
Why should he do this to me?
Amekufa mbona mdogo hivi?
He has died so young like this.
Mimi ninachojua issue sio mrefu, mfupi,
What is not a short or tall,
mdogo, mkubwa.
small or big.
Nachojua ni shamba la Bwana.
What I know, that is the harvest of God.
Oh my God. Wanasema hizi injili evangelist ziache.
They say, stop this gospel.
Nisikilize.
No, listen.
Hata mke wangu ukisikia nimekufa, piga magoti, inua mikono, mshukuru Mungu.
Even my wife, when you hear I'm dead, kneel down and give God thanks.
Nitaishije?
I know how I'm going to live.
That's a sign of selfishness.
Hiyo ni ishara ya ubinafsi.
What you just think is all about your life and not about God.
Unafikiria maisha yako tu, lakini umfikirii Mungu.
So Mungu anataka tujifunze leo.
So God wants us to learn today.
Hello?
Hello?
Mnawaza nini? Mungu anataka ujifunze kushukuru katika kila hali.
God wants you to give thanks in every situation.
And that is the highest level of maturity.
Na hicho ni kiwango kikubwa sana cha kukomaa.
Hiyo ni kiwango kikubwa sana.
Ni kiwango, the highest level of maturity.
Anyway, yes, I was. Ngoja turudi kwenye yale unaotaka.
Let's go back to the things that you want to hear.
Jamani, Bwana ametutendea makubwa, sema amina.
God has done bad things for you, say amen.
Kama unaamini mshangilie Bwana.
If you believe, celebrate Jesus.
Hallelujah. Mazuri sana. Tumemuona wiki nzima hii.
We have seen God all this week. There are good things.
Na tunao kila sababu ya kumshukuru leo.
We have all reasons to give him thanks.
Wangapi wako tayari kumshukuru Mungu pamoja na?
How many people are ready to thank God for good things?
Ay, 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 ay. Ay. Mungu anataka nikwambie,
God wants me to tell you, learn to give him thanks.
jifunze kumshukuru. Wengine kuna hali mlizonazo zinatakiwa zibadilike ikiwa mtaanza kushukuru.
Some of you, your situations will change when you begin to give him thanks.
Na moja kati ya kitu shetani huwa anaonyeshaga watu hakuna kitu Mungu amefanya kwako.
Among the things Satan is showing people that God has done nothing in your life.
Yaani uko hata hapo umekaa namna hiyo unaona kabisa hivi sasa shukuru Mungu kwa lipi?
Even you are there, you say, why should I thank God for?
Maana umepitwa kila kitu.
Because in everything you are done, you are bypassed by everything.
Umepitwa. Yaani watu wamekupita mpaka unajua walivyokupita.
People have taken you in everything.
Unaangalia unasema mimi namshukuru Mungu kwa lipi?
You look around and say, why should I give God thanks?
Fulani akishukuru sawa.
If someone say thank you, it's okay.
Na fulani akishukuru sawa.
If so and so does so, it's okay. But me,
Unasahau kwenye huo mwili hakuna kiungo hata kimoja kinachokuuma.
you forget that you are not sick at all in your body.
Huwezi kujua uthamani wa uzima ulionao mpaka uumwe.
You don't know the value of your health unless when you fall sick.
Wangapi wamewahi kuumwa serious hapa?
How many people have been seriously sick?
Mimi siongelei mafua mama.
I'm not talking about flu.
Naongelea kuumwa.
I'm talking about being sick.
Unaumwa mpaka unaona kaburi hili hapa.
You are sick until you see the grave.
Na yani unashindwa kujua ni wapi upite. Yani unaona kabisa jamani mtumishi wa Bwana anaondoka.
You are sick to the point you see that you are dying.
Yani ukiumwa kwenye hicho kiwango, ukikutana na watu hawajui kushukuru, utajitenga nao, maana utaona wanamzaa.
When you get sick at that level and people don't give thanks, you will say that these people are not serious.
Utakimbia, utajitenga nao.
You run away and you put yourself aside from them.
Kuna siri kubwa sana katika kushukuru Mungu.
There is a very great secret in giving God thanks.
Tanzania hii watu wanaruka hapa kila siku, wanaenda Sumbawanga, Tanga, hapa juu mishale inatembea kushoto na kulia na bado uko hai.
Tanzania, people are flying from Tanga, Sumbawanga, Tanga, Sumbawanga, and you're still alive.
Ay, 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 ay. Siongelee kuruka na ndege, naongelea ungo zinatembea usiku na mchana.
I'm not talking about flying by planes. Come on, Ungo.
Na wewe uko hai.
And you are still alive.
Alafu unaona una sababu ya kumshukuru Mungu.
And you have no reason to give God thanks.
Ngoja siku wafanye kichwa chako ndo kiwanja cha kutua.
Wait when they make your head the landing place.
Pa! Hapa. Wamesafiri wanaamua watue kwenye kichwa chako. Pa. Umeondoka.
They've taken a flight and they land upon your head. You are done.
Mwambie jirani yako unao sababu 10,000 za kumshukuru Mungu.
You have 10,000 reasons to give God thanks.
Mwambie mimi hata sijui ulipotoka, najua una mapito.
I don't know where you're coming from. I know you have situations.
Mwambie katikati ya mapito hayo, mwambie asante.
But amidst all the situations, tell God thank you.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mwambie asante.
Give God thanks.
Mwambie asante.
Give God thanks.
Mwambie asante.
Give God thanks.
Asante sana.
Thank you very much.
Kuna mtu Mungu anataka amsaidie hapa.
God wants to help someone here.
Mimi Mungu hawezi kunisisitiza nisisitize hapo. Kuna mtu Mungu anataka amsaidie.
God want to touch someone here.
Anataka akusaidie
God want to help you
katikati ya magumu
amidst all the hardships that you are passing through, that you once passed through, and the ones you are going to face in future.
unayopitia, uliowahi kupitia na utakayopitia. Jifunze kushukuru.
Learn to give God thanks.
Katikati ya magumu
Amidst all the difficulties, those which you passed by in the past, the situations right now,
uliowahi kupitia, unayopitia, na kwa sababu haujafa kuna utakayopitia.
and because you're not dead, there are some situations.
Kumbuka kupiga magoti na kusema asante, asante, asante.
Remember to kneel down and say thank you, thank you, thank you.
Sasa Kinyakyusa wanasema si ndaga fijo.
So in Kinyakyusa they say ndaga fijo, ndaga ndaga, ndaga ndaga.
Ndaga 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 ndaga. Kichaga tunasema aikairua, aikambe, aikababa.
In Chago say aika irua, aikambe, aikambaba.
Kimarangu utajua wewe mwenyewe.
Ichimarangu that.
Kipare mnasemaje asante?
Na havachi.
Na havashi. Na Kikwaya mnasemaje asante? Kuna watu makabila yenu tunaogopa kuyasema. Inabidi tuyafanyie research kwanza. Hallelujah.
Hallelujah.
Asante.
Thank you.
Na kuna vitu vichache hapa Mungu anataka niseme na wewe.
And there are a few things here God wants me to talk to you.
Wiki Mungu alikuwa anasema na mimi.
This week God spoke to me.
Kuna mambo matatu ambayo yanaugusa moyo wa Mungu.
There are three things which touch the heart of God.
Na mambo hayo matatu pia yanagusa mioyo ya watu.
And these three things ought to touch the hearts of men.
Kwa sababu Mungu amewaumba watu
Because God created man by the shape and his image.
kwa sura na mfano wake Kwa asilimia kubwa wanavyopenda watu ni sawa na vile vile anavyopenda Mungu.
To the large extent, what people like are the ones God likes.
So hivi vitu vitatu nitakavyokufundisha hapa,
So the three things I'm going to mention here,
kama ukivishika ukavisimamia,
if you observe them, you keep them,
utapata hata kibali kwa watu.
you'll get favor before men.
Unataka niseme?
Do you want me to say about them?
Moja, Mungu anapenda shukrani.
The first, God wants thanksgiving.
Kwa hiyo katika maisha yako, jikite katika kumshukuru Mungu.
So in your life, focus on giving God thanks.
Shukrani. Kadhalika na watu pia wanapenda kushukuru.
Thanksgiving. Also, people want to be given thanks.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ndio.
Yes.
Umewahi kuwa na zawadi?
Have you ever had a present?
Ashumu na watu 10.
I think you have 10 people and you want to distribute all your presents.
na unataka kuzigawa zawadi zako. Alafu kila mtu unampa, mwingine anapokea tu anaona kama haki yake.
And you give everyone, some receive, they see that it's their right.
Lakini unakutana na mmoja ambaye anashukuru kama ambaye alikuwa anaona hastahili.
But you find one who will give thanks as if he was not worthy of the present.
Na kuambia unaweza ukashangaa unaacha line ulioipanga unampa vyote yule anayeshukuru.
You can be surprised, you stop giving others to give that person.
Ni sawa si sawa? Wangapi wananielewa ninachosema? Leo nilitaka nije hapa na hela nimezisahau pale ofisini.
Today
Nilikuwa nataka nizigawe hapa nione anayeshukuru sana nimpe zote. Nikasahau.
I thought of coming with money here, but I forgot.
Nafikiri waliotakiwa kupewa wanatakiwa waombe sana. Nilitaka nifundishe hicho kwa mfano.
I want to teach that using illustration.
1 100,000.
Yes, you give the money, 100,000.
Alafu una hello, I want to bless you.
I want to bless you, and then it's so 1, 1, 2, 3.
1 2 3. Yani yule anayenigusa narudi nampa zote.
And the one who touched my heart, I add another one.
Ungeshangaa kuna watu wanapokea huko wanaenda kwa lugha ribo shanda rabaka yakata rabaka.
You'll be surprised, the people be receiving is speaking in tongues.
This is a breakthrough.
Ni mpenyo huu wanashangilia.
Lakini shule hapa ni shule ya shukrani.
But the school here is the school of giving thanks.
Tujifunze kumshukuru Mungu, lakini pia tujifunze kushukuru watu,
Let's learn to give God thanks. But also let's learn to give thanks to people, especially those who touch your life.
hasa waliogusa maisha yako. Hello. Punga namna hii. Kuna watu wanaishi kama vibaka.
Some people live like cats.
Yaani kila wanachoona wanaona ni wanastahili.
In everything they see like they are worthy.
Hapana.
No, thank you.
Lazima Mungu akufikishe mahali uwe na nguvu ya kushukuru.
God might take you to a point you have the power to give thanks.
Na ngoja nikupe siri.
Let me give a secret.
Huwezi kuwa mshukuruji mzuri
You cannot be a good thanksgiver if you don't know how to give out.
kama hujui kutoa. Yaani hauwezi kuwa mtu mwenye njia anayejua namna nzuri ya kushukuru
That means you cannot be a person with a good way to give thanks if you don't know how to give to others.
kama hujui kutoa. So jifunze kwenye maisha yako kutoa.
So learn in your life to give to others.
Kwa hiyo kama hujui kushukuru maana yake hujui kutoa.
If you don't know how to give thanks, that means you don't know how to give.
I'm telling you.
Nakwambia,
Kama maisha ya shukrani huna, maana yake maisha ya utoaji huna.
if you don't have the life of thanksgiving, that means you don't have the life of giving out.
So ukimkuta mshukuruji mzuri maana yake ni mtoaji mzuri.
So a good thanksgiver is a good giver also.
Maana hivi vitu vinaenda pamoja.
Because these things go together.
Achana na wale wanaoshukuru kwa sababu ya matatizo.
Forget about those who give thanks because of their problems.
Wao watoaji chochote wanapewa tu asante sana.
They don't give anything.
Hasa hao ni waigizaji.
They just say thank. Those are pretenders.
Hao ni waigizaji.
Those are pretenders.
Lakini mshukuruji mzuri
But the person who give good thanks is a person who know how to give.
ni mtu anayejua kutoa. Na ndio maana Mungu anastahili shukrani zetu.
And that's why God is worthy our thanksgiving.
Kwa nini? Kwa sababu ni mtoaji.
Why? Because God is a giver.
Kama uko hapa una shida ya shukrani,
If you are here, you have a problem in giving thanks.
achana na kwa Mungu kwanza, kwa watu.
Forget about God, but to men.
Ni tafsiri ya wazi, haujui pia kutoa.
That means you also don't know how to give.
Mpaka wanakukumbusha.
Until some people remind you, Mama Veronica,
Mama Veronica, si nimekununulia hii gauni jamani.
I brought you this dress.
Ah, kumbe ndio umeleta.
So it's you brought it.
Ndio unaanza kusema
And that's how you start saying, okay,
ili nikaa nilishaivaa siku 7.
I put that one 7 times.
Huyo Baba Veronica akinunua tena atakuwa na matatizo ya ubongo.
If that man will buy another dress, will he have mental problems?
Mbona unacheka? Wewe ndo Baba Veronica. So nakufundisha tu kwa sababu watu wengi tumepoteza neema
If I'm teaching you because most of us have lost the grace.
kwa sababu kushindwa vitu vidogo sana.
Failing little, little things.
Kushindwa kushukuru.
Failing to give thanks.
Kushindwa kushukuru.
Failing to give thanks.
Kushindwa kushukuru.
Failing to give thanks.
Sasa mimi somo langu la leo ni shukrani na nitajikita hapo.
So my topic today is thanksgiving.
Lakini jambo la pili ambalo linampendeza Mungu na watu
But the second point, which also pleases God and man,
ni kitu kinachoitwa msamaha.
is what we call forgiveness.
Msamaha.
Forgiveness.
Kuomba msamaha.
To ask for forgiveness.
Ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu ya kukosa kitu kinachoitwa msamaha.
Many marriages are broken because of missing what you call
Hello? Huduma nyingi zinaharibika kwa sababu ya watu kushindwa kuomba msamaha.
ministries fail because of people failing to ask for forgiveness.
Kushindwa kuomba msamaha
Failing to ask for forgiveness.
ni tafsiri ya wazi ya kujichukulia ya kwamba wewe sio mkosaji.
That means you consider yourself not a wrongdoer.
Ni tafsiri ya wazi ya kujihesabia haki.
It's an open sign of counting yourself right.
Na mbele za Mungu watu wote tukipimwa,
And before God, all of us, if we are measured,
atakuta matatizo ulionayo.
you'll find problems that you have.
Sasa wewe je, jiulize, una ujasiri wa kuomba msamaha?
So ask yourself, do you have the confidence to ask for forgiveness?
Punga mikono namna hii.
Wave your hand.
Una ujasiri wa kushusha hiyo hadhi yako?
Do you have that confidence of taking a low profile?
Do you know, kuomba msamaha tafsiri nyingine wakati mwingine kukubali kundi lako kufa.
Unajua, asking for forgiveness sometimes is to be ready your group to die.
Hujasikia watu wanasema mimi siwezi kuomba msamaha bwana. Maana kutokuomba msamaha maana yake kuna makundi mangapi? Mawili.
Not asking for forgiveness means there are two groups.
Kuna watu wanajua nikienda kuomba msamaha hapa maana yake ili kundi lote litaniona mimi ndo nilikosea.
Some people know if I go to apologize, the whole group will see I was wrong.
Na kwa sababu hiyo hawataki waonekane walikosea. Kwa hiyo wanaendelea kujikaza mwanangu, wanasema niko sawa.
And because of that, they don't like to be seen they were wrong. They continue, I'm right.
Na hawajui hicho nacho ni kiburi, tena kinaitwa sio cha mauti, kiburi cha uzima.
And they don't know that is called the pride, not the pride of death, but the pride of life.
Msamaha kwa Mungu na kwa watu.
Asking for forgiveness to God and to men.
You just learn.
Ujifunze.
Mtu akisema umemkwaza, mwambie naomba sana unisamehe.
If someone says you have offended him, say, please forgive me.
Na useme toka huko ndani ya moyo wako.
And you speak that from the bottom of your heart.
Usiseme huko naliangalia unasema
Don't say like you are looking and you are winking.
silife.
Let him die.
Kama amekwazika afe.
If he's offended, let him die.
Mungu anakuangalia anasema mwanangu,
God is looking at you and say, my son, you are my stepson, my stepchild.
wewe ni mwanangu wa kambo. Haleluya. Yaani mbingu yenyewe inakuangalia, huyu ni mwanangu wa nini? Wa kambo.
Heaven is saying, this is my stepchild, not my real biological child.
Sio mwanangu halisi huyu. Mwambie jirani yangu mwanangu wa kambo.
Tell your neighbor, the stepchild.
Jifunze kuomba msamaha.
Learn to ask for forgiveness.
Jifunze kusema nisamehe.
Learn to say I'm sorry.
Halafu kusema msamaha saa zingine kama kunaonyesha onyesha aibu hivi.
Sometimes saying I'm sorry is like you feel shy.
Ndio utashangaa jamaa kanajizungusha zungusha namna hii.
There's someone just shrugging around.
Hapo anatafuta kusema samahani.
Someone is pacing up and down looking for a way of saying I'm sorry.
Anabeba faili ofisi, anahamia huku.
He's taking the file from one office to another file office.
Anakuja anakuza, umekula nikuletee na maji.
They go.
Hajakwambia ana shida ya maji, anataka neno la msamaha.
It's what they want is only the word of forgiveness.
Wangapi watu wameshakutana na wale watu ambao wanashindwa kuomba msamaha alafu wanavyoteseka?
How many people come across people who want to ask forgiveness but they cannot?
Najua unyooshe mkono maana ndio wewe mwenyewe. Yes.
You must be the one, because don't raise your hand.
Umekutana na watu.
Have you ever come across these people?
Kama ni mume wako utamuona tu.
If your husband will see it,
Vipi leo maji yametoka?
so what about home?
Umeme hujakatika hapa kweli leo?
Is there be what? What about electricity?
Mazingira yanaendaje?
You know how situation is house.
Sukari haijazidi kweli hapa?
What about it?
Yaani ananyanyua story ambazo hazieleweki, zimetokea wapi, zimeishia wapi, wakati anatakiwa aende moja kwa moja nisamee.
Instead of going straight, say, please forgive me, they go round and round and round.
Yaani mtu anakaa kimsamaha msamaha lakini hasemi msamaha nisamee.
Someone want to ask forgiveness, but they don't say it.
Hawezi. Unamuona hata anapocheka cheka.
You see the way they are smiling and giggling.
Hey.
You see the way someone is giggling around,
Okay. Sakina anakaa kama anatafakari,
it's like meditating.
anasikia kusema msamaha kama mifupa inasagana.
Saying I'm sorry is like the bones are grounding each other.
Ndio maana hufanikiwi.
That's why you do not prosper.
Jifunze kusema nisamehe.
Learn to say, I'm sorry.
Sema nisamehe hadharani.
Say it in the open.
Sema nisamehe
Say, forgive me, wherever you are.
mahali popote. Mungu anawapenda watu wanaoomba msamaha.
God loves people, ask for forgiveness.
Na hata wanadamu hawa wanapenda kuomba msamaha ingawa hawapendi kuomba msamaha.
Even these men want to be asked for forgiveness, but they don't like to ask for forgiveness.
So ukitaka Mungu akutetee na akusaidie,
So if you want God to help you, defend you,
akufikishe kwenye kiwango ambacho una uwezo wa kusema nisamehe hata kama unaona unaaibika.
if God wants to take to a level of saying, please, I'm sorry, even if you find yourself being ashamed.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mungu amekuwa mizuri namna hii. Barikiwe sana. Natumaini unaenda kufanyia kazi haya.
I think we are going to work on this.
Hallelujah.
Hallelujah.
Lakini Mungu anapenda pia kupendwa.
But God wants also to be loved.
Na wanadamu wanapenda kupendwa.
And men want to be loved.
Pende Bwana Mungu wako
Love the Lord your God with all your heart, with all your soul.
kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Penda kila mtu regardless of their differences,
Love everyone. Haijalishi tofauti tofauti za watu, lakini mpende kila mmoja.
but love everyone. Wapende wanaokosea.
Love those who make mistakes.
Yesu alifundisha akasema, mkiwapenda wanaowapenda mnafanya ziada gani?
Jesus taught and said, if you love those who love you, what more do you do?
Penda.
Love.
Maana asiyependa hatokani na Mungu.
Because the one who does not love is not from God.
Do you know? Out of love it is a pride.
Nje ya upendo ni
Pride.
majivuno.
So if you are not operating under love,
Kwa hiyo kama hutembei katika upendo,
that means you're operating under pride.
ndio kusema kwamba unatembea katika kiburi.
Acha nirudi kwenye somo la leo.
Let me go back to today's lesson.
Niruhusu hapa alafu tuombe.
Allow me here and then we are going to pray.
Luka sura ya